Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kwa ajili ya Yesu unaweza fanya zaidi ya hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, you can do better than that. Hallelujah.
Mimi asubuhi ya leo nimefurahi sana kusimama mbele yenu
I am glad to stand in front of you this morning,
na nawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
and I greet you all in the name of Jesus Christ.
Ni neema sana mimi kusimama mbele yenu asubuhi ya leo.
It's a lot of grace for me to stand in front of you this morning.
Unajua kuna neno moja ambalo sikuwa napenda nisahau kuliongea mbele ya vitu vyote.
There's a particular word I don't like to forget this word before I say anything else.
Mungu ametupatia wakati
That God has given us time.
sasa
This right now.
ili kusafisha mistake tuliyofanya in the past
So that we can cleanse our mistakes, our mistakes of the past.
ili tupate kuhesabiwa upya tena.
So that we can be recounted anew.
Ukristo wetu unatembea kwa hiyo njia.
Our Christianity travels on this path.
Ndio. Wandugu, mimi napendaka sana kuimba, mimi ni mwimbaji.
I am, as you know, I love to sing. I'm a singer.
Wakati tumeanza hapa kipindi, nilikuwa naimba, nafuata waimbishaji jinsi wanaimba.
When we started our program here, I was following the singers and now they were leading the song.
Wakati mchungaji amesimama hapa, nimemfuata neno la kwanza hadi neno la mwisho.
When Pastor stood there up here, I was following from his first to his last word.
Nimeamini ya kwamba Mungu yupo na Yesu yupo.
I believe that God is real and Jesus is real.
Amesema neno za kule mwisho, amesema wakati unatoa,
Towards the end, he said that when you give, when you offer,
toa kwa furaha.
you have to offer it with joy.
Na mimi nimefundishwa maneno mengi sana,
And I learned a lot of things.
lakini nilikuwa najiuliza mtaongea nini lasa. Sasa nimeona shabaha Mungu alitaka tuongelee hii neno asubuhi ya leo.
And I was wondering what we're going to talk about, but I'm figuring it out what God is wanting to talk about.
Wakati pastor alipomalizia,
When Pastor finished his speech,
nilisema pale ya kwamba Yesu yupo.
and I stood there and I said, Jesus is here.
Kichwa cha neno ambao tutaongea asubuhi ya leo
The title of our word I was going to speak this morning is the benefit of giving.
ni faida ya kutoa. Nilijiuliza sasa, pastor mimi sikukuwa naye,
Now, I said to myself, I wasn't together with Pastor, but the
lakini neno aliyomalizia inaingia kwa kichwa ambacho tutachongelea asubuhi ya leo.
word that he touched on, it goes on to what I was gonna talk about this morning.
Nikasema ndo maana nilizunguruka zunguruka, haya yote nimefundishwa, nitasema nini? Faida ya kutoa.
And I said to myself, maybe this is why I was going back and forth trying to figure out what to say, but today I want to talk about the benefits of giving, of offering.
Bila kupoteza muda, nitaomba msomaji afungue Wakorinto wa pili
Without taking any more time, I'll ask our readers today to open in the book of 2 Corinthians, chapter 9,
9, anza mstari wa kwanza, ishia kwanza mstari wake wa 5.
start verse 1 to 5. 2 Corinthians chapter 9. Pastor anaweza kutusomea na Kiswahili. Oh, yeah. Oh, amen.
Wakorinto wa pili 9 mstari wa kwanza hadi wa 5.
2 Corinthians chapter 9, verse 1 to 5.
Wakorinto wa pili sura 9.
Mstari wa kwanza hadi mstari wa 5.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Kwa habari za kuwahudumia watakatifu, sina haja ya kuwaandikia, maana nayajua utayari wenu, ninayojisifia kwa ajili yenu kwa Wamakedonia, kwamba Akaya alikuwa tayari tangu mwaka mzima, na bidii yenu imewatia moyo wengi wao.
Sina haja ya kuandika. Ndiyo. Ndiyo.
Lakini tunaliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili, mpate kuwa tayari kama nilivyosema, kusudi wakija wa Makedonia pamoja nami na kuwakuta hamjawa tayari, tusije tukataharika sisi.
Tusiseme ninyi katika hali hiyo ya kutumaini. Basi naliona ya kuwa ni lazima niwaonye ndugu hawa watangulie kufika kwenu na kutengeneza mapema karama yenu iliyoahidi tangu zamani, ili iwe tayari na hivi iwe kama kipawa wala si kama kitu kitolewacho kwa unyimivu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Ukichunguza mstari wa kwanza hadi mstari wa 5 wa sura hii ya 9, waraka wa pili wa Paulo kwa Wakorinto,
When you look closely on the first verse until verse 5 of chapter 9, the second epistle of Paul to the Corinthians,
hapo unapata kuna picha ya utoaji.
then you see there's an image of offering.
Picha ya utoaji.
There's an image of offering.
Na picha hiyo ya utoaji
And this image of offering,
ni picha ya kuandaa watu
it's an image to prepare people so that they can be ready.
ili waweze kuwa tayari. Waweze kuwa tayari kwa kufanya changizo,
So that they may be ready in contributing for the offering.
kwa kutoa. Na Mtume Paulo
And the Apostle Paul,
kwa kuendeleza swala la kuwasaidia watakatifu
for contributing on helping the Christians,
anajisifia watu wa pale Akaya.
he was boasting about the people of Achaia.
Anajisifia watu wa pale Akaya kusema ya kwamba
He was boasting in those people, saying that they were ready.
walikuwa tayari kutoa hata mali zao.
They were ready to give even their riches.
Yeye Mtume Paulo ndo akawatuma watu
And the Apostle Paul even sent people.
wa pale Korinto ili waweze kuja
And he sent people from Corinthians so that
kuwaambia watu wa pale mjini Akaya waweze kujiandaa.
they can go to the town of Achaia so that they can be ready.
Sababu gani alitaka watu wajiandae kuwa tayari kwa kufanya changizo hizo?
Why did he want people to be ready for the contribution?
Ukisoma Wakorinto wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
When you read in the First Corinthians chapter 16, verse 1 to 2.
Karibu msomaji.
I don't know if you can, First Corinthians chapter
Wakorintho wa
16
16, verse 1
kwanza
mstari wa kwanza hadi mstari wa pili.
to 2.
hadi mstari wa kwanza hadi wa pili.
Ndiyo.
Nisome kwa jina la Yesu Kristo. Kwa habari ya ile changizo, ndio hivyo baba.
Hapo hapo endelea.
Kwa habari ya ile changizo kwa ajili ya watakatifu, kama vile nilivyoamuru makanisa ya Galatia, nanyi fanyeni hivyo hivyo.
Ndiyo. Ndiyo.
Siku ya kwanza ya juma kila mtu kwenu na aweke akiba kwake kwa kadiri ya kufanikiwa kwake, ili kwamba michango isiyofanyika hapo nitakapokuja nami nitakapofika nitawatuma kwa nyaraka wale mtakaowachagua wachukue hisani yenu mpaka Yerusalemu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtume Paulo alitaka kuwaandaa watu ili waweze kuwa tayari kwa kufanya changizo.
Apostle Paul, he wanted to prepare people so that they can be ready in contribution.
Sababu gani alitaka kuwaandaa wale watu?
Why did he want to prepare these people?
Yeye alikuwa yuko nje kule Makedonia,
He was outside of Corinthians. He was in Macedonia.
akaona ya kwamba atatoka Makedonia kurudi pale Korinto.
And he saw that whenever he comes to Macedonia, Corinth, whenever he comes back,
Wakati atakaporudi awakute wako tayari wameshafanya changizo
so that whenever he comes back, so that they may be ready, they would have done the contribution
kwa swala la kuwasaidia watakatifu wa Mungu.
in preparation to help the Christians, the saints.
Akasema ya kwamba mimi sina haja ya kuandikia,
And he said, me, I do not have a reason, I don't have to write to you
sababu najua utayari wenu.
because I know your readiness.
Sina haja ya kuandikia, najua utayari wenu.
I don't have a reason, I
Akatuma watu, anasema ya kwamba ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu.
And he sent people in front of him. He said, because I boast myself in you.
Can you imagine? Unaweza ukafikiria jinsi gani ilivyo vizuri Mtume Paulo alijisifia watu wa pale Akaya.
Can you imagine how the Apostle Paul would feel like he was boasting about these people in Achaia?
Alijisifu kwa ajili ya utayari wao.
He took pride in their preparation, in their readiness.
Soma vizuri hapa ili uelewe, anajisifia watu wa pale Akaya.
Read carefully and understand how he was boasting in the people of Achaia.
Ni vizuri sana, inapendeza sana.
Something that is nice and
Kwenye mstari huu wa 3 anasema, lakini naliwatuma hao ndugu ili kujisifu kwetu kwa ajili yenu kusibatilike katika jambo hili.
he said, yet I have sent the brethren, lest our boast of you should be in vain in this respect.
Kujisifu kwetu kwa ajili yenu.
Our boasting in you.
Jinsi gani inapendeza siku moja wazee waseme ya kwamba najisifia kanisa ninaloliongoza katika hali yao ya utoaji.
How pleasant would it be for the elders to be to stand there and say, I take pride in these people that I lead because of how they give.
Jinsi gani inapendeza siku moja pastor wa Live Stream asimame na aseme ya kwamba najisifia kanisa ninaloliongoza katika hali yao ya utoaji.
How wonderful, how wonderful, how wonderful, how wonderful would it be for a pastor to stand here and say, I take pride in the people that I lead.
Lakini katika makanisa zetu,
But mostly in our churches,
kulikoni wachungaji, kulikoni wazee,
instead of the leaders, and instead of the pastors,
kulikoni viongozi waweze kujisifia kwa hali yetu ya utoaji?
the leaders, instead of them taking pride, instead of them taking pride on how we give and offer, our churches, a lot of churches have got a big problem when it comes to offering, especially our churches, our African churches.
Kanisa nyingi zina changamoto kwa swala la utoaji. Zaidi sana kanisa zetu sisi weusi tuna changamoto kubwa sana kuhusu swala hili.
We have a massive problem when it comes to this.
Mimi nimeshawahi kusikia Mkristo anasema, mimi sitatoa tena bwana. Sioni clear kwenye pesa zetu zinaenda.
I've had a conversation with a Christian who said to me, I'm not going to give anymore because I don't see clearly where our money is going.
Sijui kwenye pesa zetu zinaenda.
I'm not sure where our money is going.
Tuishakuwa na ngapi hivi kwenye akaunti?
How much do we even have in the account?
Ukichunguza msemo huu, huyu mtu anasema hajisikii kutoa sababu ajui pesa zao zinaenda wapi. Hivyo huyo mtu anamtolea Mungu.
When you dissect this phrase and say, I'm not going to give because I don't know where the money is, do you really think this person is giving to God? Or
Wakati tumetoa pale ni zetu tena.
when you give, when you do an offering, is it your money again? Is this
Hapo tumemtolea Mungu.
that we've given the money to God?
Sasa wengi wetu hatujui hiyo.
But most of us, we don't know.
Ndo hao watu unasikia wanataka wafuatilie. Kwanza ni nani anapeleka sadaka hapa?
Those are the people who want to know, hey, who even took the offering today?
Ni hatari sana kwenye kanisa zetu sisi.
It's a massive problem in our churches.
Unajua changamoto zote hizo ni kwa sababu gani?
Do you know why do we have all these problems?
Hatujui faida ya kutoa.
Because we do not understand the benefits of offering.
Tunashindwa na watu wa dunia.
The people of this world are better than us.
100% watu wa dunia
100 times better. The people of this world,
wanajua faida ya kutoa.
they know the benefits of giving.
Watu wa dunia wako tayari hata kutoa damu ya mtu.
People of this world, they're even ready to sacrifice blood.
Watu wa dunia wako tayari wanatoa mifugo,
Pagans are even more than ready to sacrifice their livestock.
wanatoa hata wazazi wengine kutoa watoto
Some of them are even ready to sacrifice their parents and children so that they can get the benefits, so that they can get the riches.
kwa kutafuta nini? Faida, mafanikio. Lakini sisi watu wa Mungu tunakuwa wagumu,
But as children of God, we become hard and hearted like.
sababu mmojawapo baraka zetu zinakuwa kidogo.
And that's the reason that our blessings are very few.
Sijui kama umeshawahi kujiuliza siku moja ya kwamba mbona watu wa dunia wanakuwa na mafanikio mengi kutushinda.
I don't know if you ask yourself and see and say, I don't know, how come people of the world, people who are not Christians, they are more blessed than us.
Watu wa dunia wamoja wao matajiri, wana vitu vya kifahari, lakini sisi mbona tunahangaika sana?
Unbelievers are more blessed, they've got riches, and we are struggling.
Watu wa dunia wako na utayari wa kutoa chochote kile wanachokiomba.
Unbelievers are ready to offer whatever they can, they have to.
Wao hawaoni mtu.
They don't see a person, they don't see anyone.
Sijui kama labda wengine wetu waliwahi kupitia hata kwenda kwenye manyumba za wafumu au waganga.
Sometimes some of us, maybe some of us have already gone through the medium houses.
Ukifika kule unaambiwa, oh, leta kuku hapa, kuku mweupe ambaye hana rangi yoyote.
When you go to a witch doctor's house, they say, oh, you have to bring a chicken, a white chicken without any other colors.
Na unaona kabisa unahangaika kabisa huko, unaitafuta, unaileta.
And you're going to struggle day and night to find that white chicken.
Yule mganga pale anakufanyia mambo yake.
That witch doctor or medium will do whatever he does.
Unaona hiyo sadaka unayoileta pale inaenda wapi?
And you see where that sacrifice that you brought there, where does it go?
Inaenda kwa miungu yake yule mganga.
That sacrifice goes to his gods or his
Hiyo sadaka inaenda kwa bose wake shetani.
That sacrifice goes to his boss, the devil.
Ile sadaka haiko yake yule.
That sacrifice is not his.
Wengi wetu ukitoa sadaka unasema oh, basi namtolea mchungaji, ule mchungaji.
Most of us, when we offer, when we give offering, we say, oh yeah, I'm giving back, I'm giving to the...
Ah, wale wazee ndio wanakula sadaka zote.
Yeah, these elders are taking all our offering.
Unaweza ukatizama hao waganga wa kienyeji wangapi wana nini?
But when you look at all these witch doctors, what do they have?
Hawana lolote, lakini watu matajiri wanakuja kwao, wanawapa hizo masadaka, wanawapa hizo mifugo, si zao, wanamtolea bose wao ambaye ni shetani,
They don't have anything. But you see, rich people come to them, these wealthy people come to them and say, they offer the sacrifice all these. But these sacrifices are not theirs. They're offering these sacrifices to the boss and to the
bila kujali hasara.
without thinking about the loss.
Watu wa dunia, unaona mafanikio wanayo
And that's why you see the unbelievers have got so much riches.
kwa kutoa, wako tayari kutoa chochote.
Because they are ready to sacrifice anything they can.
Sisi Wakristo upande wetu,
For us Christians on our side,
unaona mwanamke anaenda kwenye saluni kule,
you see a woman who go into a saloon, they'll pay $300, $400.
anapay 400, 300. Wakati anafika kanisani, yale mabaki yale yaliyobaki sasa ndo sisi tunamtolea Mungu.
When they come to church, those are the leftovers, the coins that were left. Those are the ones we have to give. Those are the ones we give to God.
Mmoja kati ya watu wa dunia na sisi watu wa Mungu ambao wanatushindia ni yapi?
This is one thing that unbelievers, they're better than us in this regard.
Sisi tunamtolea Mungu wetu mabaki,
We offer to God our leftovers.
wao wako tayari kutoa chochote kile.
And the unbelievers are ready to sacrifice anything.
Unaona huo tofauti?
You see the difference.
Labda tunaweza tukajiuliza kwa nini wanakuwa na mafanikio kutushinda.
And sometimes we can even ask ourselves, why do unbelievers are more wealthy, why they're blessed and all that?
Siri iko hapo hapo.
This is the secret here.
Imagine, unaweza ukaimagine uko nyumbani kwako,
You can imagine when you're sitting at home,
mke wako anatayarisha chakula,
your wife prepares a wonderful meal.
wao na watoto wanakula, wanakula, wanashiba.
And you have kids, and the kids will eat and they feel.
Papa unakuja,
And as a father, you come in,
yale mabaki, yale makokoto,
the leftovers in the pots, those are the wife offers you the leftovers in the pot.
wewe ndio unapewa sasa. Unaweza kujisikiaje baba mwenye nyumba?
How are you going to feel as a father in the house?
Labda wengine utasema ni ukosefu wa adabu.
Maybe other men say that this is disrespect.
Makokoto mimi.
Why am I getting the leftovers?
Kama sisi tunaweza tukajisikia hivyo, Mungu anajisikiaje?
If we can feel as such, how much more our God?
Sababu mali na vyote tulivyomo hapa duniani ni vyake yeye.
All the wealth and everything that we have here on earth belongs to God.
Yeye mwenye vyake, kisha sasa tunamrudishia ni makokoto.
How then are we returning only the leftovers unto Him?
Kisha tunataka tupokee.
And then we want to receive.
Namna gani tunataka kupokea zaidi?
How do we want to receive more than we can give?
Paulo akajisifia watu wa pale Akaya
And Paul, he boasted in the people of Achaia because of their readiness to contribution, in contribution to help the saints.
kwa utayari wao wa kufanya changizo ili kuwasaidia watakatifu. Siku moja itakuwa vizuri
One day it will be great
mchungaji asimame aseme kwamba najisifia utoaji wa kanisa ninaloliongoza.
if pastor will stand here and he say, I'm proud and I'm grateful for the
Bwana Yesu atusaidie.
that I lead. Amen.
Kwa hiyo twende kwenye Wakorinto huu wa pili
Then let's jump into 2 Corinthians.
mstari wa 6,
2 Corinthians verse chapter 6.
mstari wa 6, yani huu Wakorinto wa pili 9 mstari wake wa 6
2 Corinthians chapter 9 verse 6. 2 Corinthians chapter 9 verse 6.
hadi mstari wake wa 9. Tusikie maandiko yanatuambiaje.
Verse 6, Verse 6 to 9.
Karibu msomaji.
Yeah.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wakorintho wa pili 6:9.
Tisa.
9.
Sura ya sita mpaka tisa.
Ni sura ya 9 mstari wa 6 mpaka
Yeah. Yeah.
Hadi 9.
9.
Ndiyo, karibu.
Tusome kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo.
Lakini nasema neno hili, apandaye haba atavuna haba, apandaye kwa ukarimu atavuna kwa ukarimu.
Ndiyo.
Amen.
Ndiyo.
Kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni mwake, si kwa huzuni wala si kwa lazima, maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzizidi sana katika kila tendo njema.
Ndiyo. Ndiyo.
Kama ilivyoandikwa, ametapanya, amewapa maskini, haki yake yakaa milele. Amina.
Ndiyo.
Amen. Amen.
Ukichunguza mstari huo wa 6
When you look deeply into verse 6, from verse 6 to 9,
hadi 9, hapo utaona Mtume Paulo anaongelea faida
you're going to see the Apostle Paul, he was speaking about the benefits within the offering.
zilizomo katika kutoa.
He was speaking about the offering associated with offering.
Anatuambia kwamba utoaji huo
He says that in this manner of giving, it comes from the heart.
unatoka moyoni. Utoaji utoke moyoni,
The offering, this manner of giving should come from the heart.
si kwa kusukumwa kwa nguvu,
Not by pushing or by force.
si utoaji wa kujionesha kwamba mimi ndo natoaka sana,
It's not offering so that you can be seen or I give more than anyone else.
si kwa ajili ya wingi wa vitu ulivyo navyo,
It's not because of how much you have.
si kwa ajili ya umasikini unao.
It's not because of how much you don't have.
Ukitoa kutoka kwenye moyo,
But if you give and your offering is coming straight from the heart,
hautajali ya kwamba namtolea mtu, hautaona picha ya mtu.
you're not going to worry that I'm giving this to someone. You're not going to see it.
Utatoa sababu unajua unamtolea ni Mungu mwenyewe.
You're going to offer because you know you're offering to God.
Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Utoe kwa moyo wa ukunjufu,
Offer with a cheerful heart,
kwa moyo wa furaha, kama jinsi mchungaji aliongea.
a cheerful heart, like the pastor said,
Kadri jinsi utakavyoongozwa,
according to how you're going to be led.
ndio Mungu anapendezwa na mtu anayetoa kwa moyo wa ukunjufu.
This is what pleases God. He's pleased by the person who gives with a cheerful heart.
Na wakati unatoa kwa moyo wa ukunjufu,
And anytime you give, you give with an open heart.
hapo ndo utapata faida ya kutoa.
This is when you're going to receive the benefits of giving.
Faida inatokana na hayo.
These benefits are aligned with such.
Lakini wakati unapotoa, wakati hapa moyo wako tena una maneno mengi.
Whenever you go up there and offer when your heart is not happy,
Hatujua kwenye sadaka yetu inaenda.
you'll be like, oh, I don't know where our offering goes.
Zile zote pesa nilitoa.
All this money I've given.
Ukiwa hivyo faida hauwezi ukaipata.
If this is how you give, you're not going to reap the benefits.
Haijali wingi wa mali zako, hapana.
It doesn't matter your level of riches.
Unaweza kuwa na vitu vingi lakini unashindwa kutoa vingi.
You may have a lot of belongings, but you don't know how to give.
Moyo wa mtu ndio unaotoa
The heart, the giving comes from a person's heart, so that you can receive this blessing, the benefits.
ili kupata faida. So sisi watu wa Mungu, mambo yetu yanafungwa
So then us as children of God, as people of God, our things, our doors are closed
kutokujua siri iliyomo katika kutoa.
because we do not understand the secrets of the benefits of giving.
Leo tuko hapa kukumbushana.
Today we're here to remind one another.
Sikukuwa na mchungaji, sikujua hata kama atagusia hiyo neno.
I didn't sit down to the pastor. I didn't know that he's going to be talking about this.
Nimeongezeka nguvu wakati nimeona anakuya malizia pale, nikasema.
I was really strengthened when I saw Pastor standing here to touch on this.
Kwa hiyo ndugu zangu, leo tu tunakumbushana,
Brethren, today we're only reminding each other
ni habari njema ambayo tunaijua sote.
that this is a wonderful news that we all know, we understand.
Faida, kuna faida nyingi sana katika utoaji.
There are many, many In giving.
Omba Mungu akupe mafunuo ili upate kuelewa faida zilizomo.
Pray and ask God so that He may give you an understanding on what the blessings of giving.
Ziko nyingi sana.
There's so many.
Faida ya kwanza,
The first one, the first blessing.
wakati unamtolea Mungu kwa moyo mkunjufu, Mungu anakubariki.
When you give to God with an open heart, God blesses you.
Mungu anakubariki na anakemea mharibifu.
God blesses you. And He rebukes the destroyer.
Anakemea mharibifu katika mali zako.
He rebukes the destroyer in your riches.
Sijui kama umewahi kuona, sijui kama vijana, naomba mnisikilize kwa makini.
The youth, pay attention a little bit.
Unaweza uka earn some good money,
You may earn a decent money.
unaweza uka save good money,
You can save up a lot of money.
lakini unaona after 2 days unapata hizo pesa hizo.
But then after earning that money, after 2 days, your car goes into your car breaks down.
Gari yako ndio ya kwanza pufu. Wewe kupeleka kwa wafundi
When you take to the mechanic,
3900.
$3,900 to fix.
Haujatulia kidogo, simu iko chini, screen inaharibika.
Before you even sit down, your phone falls down and it breaks.
Yaani unaona tushida tunakuja kuja unapopata pesa.
And you start seeing little problems comes and they collect all that money.
Secret iko wapi?
This is a secret.
Toa. Ujue faida ya kutoa.
You have to offer so that you can understand the benefits.
Sababu ukifunga moyo wako, ndo hapo Mungu sasa utaona tatizo nyingi, pesa hakuna kuendelea.
Because when you close your heart, that's when you're not going to see your riches are not going to grow, and problems after problems are going to start accumulating.
Faida iliyomo katika kutoa. Mungu atakubariki na atakemea mharibifu.
Benefits that are involved in offering. God is going to bless you and He's going to rebuke the destroyer.
Mambo yako hayataharibika sababu mkono wa Mungu uko kwa ajili yako
Your things are not going to be destroyed because the hand of God is going to be upon you
katika hali yako ya utoaji.
in your ways of giving.
Kwa hiyo faida ya pili,
Second benefit,
Mungu atakupa mkate.
God is going to give you bread.
Mungu atakupa mkate.
God is going to give you bread.
Atakupa mkate na hautahangaika na kitu chochote.
God is going to give you bread and you're not going to suffer about anything else.
Labda unaweza kujiwazia, nikitoa mingi sana ndo nitakosa hata chakula.
Sometimes you might say, oh, if I give a lot, if I offer a lot, I'm not going to get enough to get to buy food.
Mungu atakupa mkate na mahitaji yako
God is going to give you bread and your needs are going to be answered.
atakwenda kuyajibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahitaji yako Mungu atakwenda kuyajibu.
Your needs are going to be answered.
Faida za kutoa ziko nyingi sana.
These are the benefits of offering. There's a lot.
Mimi sitamaliza zote, tunaweza tukaongelea faida nne tu,
I don't have time to cover all of them. We're going to talk about 4 benefits of offering.
lakini najua Mungu atakupa mafunuo, utazijua, ziko nyingi sana.
But I know God is going to give you a vision to understand all of them.
Faida ya tatu, Mungu ataongeza mazao yako
The third benefit, God is going to increase your income.
ukijua kumtolea na moyo mkunjufu.
When you understand to give or to offer with an open heart,
Mungu atakwenda kuongeza mazao yako
God is going to multiply your increase.
ili na wewe uwasaidie watu,
So now you can be a blessing unto others.
mazao yako yataongezeka.
Your income is going to increase.
Kwa hiyo ndugu zangu, leo nataka tukumbushane kuhusu faida zilizomo katika kutoa.
So then, my brother, I want us to remind each other the benefits of offering.
Ya nne,
The fourth benefit,
wakati unatoa kwa moyo mkunjufu,
when you offer with an open heart,
hapo tunawainua wanyonge,
then we uplifting those who are without, those who cannot help themselves.
wale wasiojiweza. Usishangae pastor aseme ya kwamba leo tunachukua sehemu fulani pale twende tuangalie yatima fulani.
Don't be surprised when pastor stands up here and says, today we're going to take a portion of our offering and go and help the orphans and those who are without.
Ile changizo uliyoichangia Mungu
That contribution that you gave to God, it goes into work without you knowing.
inatenda kazi bila wewe kujua. Ziko nyingi sana faida zilizomo katika kutoa.
There's many benefits in giving to God.
Kwa hizo zote faida, kwa hayo yote tumeyaongelea hapa,
In all these things that we've spoken about today, the main reason, the main objective, what is the main objective?
lengo kuu ni nini? Watu watamshukuru Mungu.
People are going to thank God.
Watu watamshukuru Mungu kwa changizo ambayo umechangia, kwa sadaka ambayo umetoa.
People are going to thank God for the contribution or the offering that you've given.
Mungu mkumbuke fulani.
God is going to say, people are going to say, God remember such and such.
Sehemu alipotoa sadaka ile
Wherever they've taken their offering, please multiply.
umuongezee. Lengo kubwa. Watu wakimshukuru Mungu kwa ajili yako,
This is if people thank God because of you, that is a wonderful blessing, a big blessing.
hizo ni baraka kubwa, ni faida tele kwako, ni ulinzi mkubwa.
It's a wonderful, it's a great benefit. It's a great assurance.
Watu watakuombea,
People are going to pray for you.
bariki fulani.
Bless such and such.
Unaona faida zilizomo katika kutoa ziko nyingi, ziko nyingi, najua mnajua zingine.
You see all these blessings that are within the offering. There's so many benefits. And I know you know all these blessings.
Naomba Mungu akupe mafunuo ili akuoneshe faida zilizomo.
And I pray that God is going to reveal unto you the benefits of giving.
Kote ambako tunapita ni Mungu anatukingia.
Wherever we go, it's God who protects us.
Tunaenda kwenye makazi, tunatembeza hizo magari humo, vingapi vinapitikana?
Wherever we go on the cars, we drive on the roads. How many other things are happening?
Wakati unamtoa, toa na ujue ya kwamba usione mwanadamu,
Whenever you offer, offer and don't look at another person.
muone Mungu peke yake, utapata faida.
Just look at God alone. So that you're going to receive this benefit.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye Biblia kuna watu ambao walipata faida za kutoa.
In the Bible, there are a lot of people who receive these benefits. Abraham
Ibrahimu
tried.
alijaribu, Mungu akamwambia nitolee mwanao.
He tried God, and God said, oh, you have to sacrifice your child.
Imagine alikuwa na mwana huyu ambaye Mungu amemwahidia kupitia huyo taifa yako itakuwa kubwa.
Imagine he had only one child. God had promised that God had promised him through this nation is going to be great.
Kisha Mungu tena anamwambia nitolee huyo huyo.
And God said, you got to sacrifice this same one.
Unajua Mungu alikuwa anaangalia kitu gani kwa Ibrahimu?
What do you think God was looking for? God was after Abraham.
Moyo wake.
He was after his heart.
Ndani ya moyo wa Ibrahimu aliitika,
Within the heart of Abraham, Abraham agreed.
akasema ya kwamba ndiyo,
He said yes.
bila kufanya hata meeting na mke wake,
Without even consulting his wife.
akachukua mtoto na akaenda.
He took his child and went into the forest.
Sometimes nakuwa najiuliza vipi angefanya meeting kwanza na mke wake, nini kingepitikana?
Sometimes I don't know. Sometimes I wonder if he had consulted his wife, I don't know what could have been the outcome.
Lakini bila kuuliza mke wake akaitika na akaenda.
But without even consulting his wife, he agreed and he took off and he went into the forest.
Kupitia hayo mataifa yote yalibarikiwa.
And through that, all the nations were blessed.
Faida kubwa iliyomo katika kutoa.
It's a great, great, great blessing.
Na uhakika mnajua habari za mama Tabitha Dorcas
And you truly, and I know you know the story about Dorcas,
ambaye alikufa, lakini kupitia matendo yake mazuri
who died because of the good things that she had done.
na nini na sadaka zake, maandiko yanasema Matendo ya Mitume, na sadaka zake
We through her offerings. Through her offering.
Petro alienda kutafutwa huko, akaja
Peter, they went to look for Peter from this, wherever they found him.
akamwombea na mama yule alirudi tena kuwa hai.
And he prayed for him, and Dorcas came back to life.
Unaona faida iliyomo katika kutoa.
Do you see the blessings and benefits that are within offering?
Watu ambao wamepoteza uhai walirudia tena kuwa hai.
People who had lost their lives and came back to life.
Ni wengi
There's so many.
wengi.
So many.
Mwanamke aliyempa mtumishi wa Mungu Eliya mkate kidogo tu,
The woman who gave Elijah a piece of bread,
kuanzia ile siku
from that day on forward,
haikukauka ndani yake, ndani ya nyumba yake haikukauka tena unga wala mafuta mpaka siku ile mvua iliponyesha.
in her house there was no, she did not lack oil nor flour until that day the rain came.
Ni wengi ambao wamepata faida ya kutoa.
So many people who received the benefits of offering.
Na wakati tunatoa, tunafuata mfano wa Mungu mwenyewe,
And when we give, we take an example of God Himself.
kama vile mtumishi alivyosema
Just like the servant said,
Yohana 3:16,
in John 3:16,
yeye alipenda ulimwengu ndo akamtoa mwana wake
that he loved the world, that he gave his only son, so that we can have life, eternal life.
ili tuwe na uzima wa milele, ili mataifa yote yamgeukie yeye Mungu.
That all the nations can turn to God.
Mataifa yote yamemgeukia Mungu, yeye alitoa mwana wake.
All the nations should turn to God. That he who gave his son.
Apate faida gani? Mataifa yote tumwelekee yeye.
Benefits of God giving his son is so that all the nations can return to him.
Kutoa tunafanya ni mfano wa Mungu.
So then when we give here, we are walking into the footsteps of God.
Nilitaka tukumbushane neno hili kwa siku ya leo.
I wanted us to remind each other that today,
Ni habari njema, ndio maana tunataka kukumbushana mara kwa mara.
it's a wonderful news, so that's why we remind each other from time to time.
Ile uliofanya last year
The things that you did last year
isikuwe tena, isijirudilie makosa ile tuliyoifanya.
should be the bad things you did last year should not return again.
Katika hali yetu ya utoaji last year,
In our own ways, if we faulted last year, if we faulted in giving last year,
tusikuwe Wakristo wale wa kukopi na kupaste. Una copy, una paste.
let's not be the Christians to copy and paste and say,
Mimi utoaji wangu inakuwa tu ni pale pale tu, yani next year tena una copy una paste.
my offering,
Mistake tuliyofanya in the past,
the mistakes that we made in the past,
leo tunakuwa tunasimama mbele yenu,
let us know we're standing in front of you.
ni kujicorriger.
It's to correct ourselves.
Ukristo wetu unaenda hivyo hivyo, hata katika hali ya utoaji.
Our Christianity continues on. Even in our ways of giving, the mistakes that we make, let us continue to correct these mistakes.
Mistake tunayoifanya tujaribu kuisafisha, na Mungu atakwenda kutubariki. Amen.